Penalti ya kwanza kupiga, wanapiga Simba na anakwenda kupiga Erasto Edward Nyoni. Erasto Nyoni! Erasto Nyoni kupata penalti sio story. Story kama angekosa kwamba Nyoni kakosa, yani ndio ingekuwa story. Lakini kupata Nyoni ni utaratibu tu, yani kama ni jambo ambalo lipo. Erasto Nyoni kisu cha buchani huwa kinaisha na makali yake, yani mpaka kinamalizika. Anakwenda kupiga Yakub Muhammad. Yakubu, penalti maridadi. Umpishano ni wa shule na sokoni. Mmoja anaenda shule, mwingine anaenda sokoni, tofauti. Yani kulia kwa kushoto. Penalti nzuri tumeshuhudia. Ile ukipiga wewe kurudi kwa wenzako naambia nimemuuza. Yani Shaibubu ndo anakwenda. Kuna watu Sudani Kusini kule wanamuona huyu mfupi. Shaibubu anacheza golikipa. Raza Kabalora mikono mia mia. Anasemaje? Mie mnifunge zote. Subutu. Kaicheza ile Raza Abalora mikono mia mia. Imerejea tena. Tangu amekuja Azam fainali zote za Mapinduzi yumo. Haya, anakwenda kupiga wakati huu Idi Kipagwile, mtoto Idi. Mambo apige. Kipagwile imegonga mwamba, inarejea uwanjani. Alimpoteza golikipa, kwa hilo alifanikiwa, lakini mpira kuingia nyavuni imekuwa story ndefu kidogo, ni story ndefu kidogo. Penalty kaipiga uzuri kweli kweli, kipa kaenda kushoto, yeye kapiga kulia, ila kwenda kwenye nyavu sasa ikawa ni story ndefu kidogo. Penalty ya tatu anakwenda kupiga John Raphael Bocco. Alishachukua kombe hili akiwa na Azam na kipa wake alikuwa ni Abalora. Sasa anapiga sasa hivi penalty. Bocco anaweka kwenye nyavu. John Raphael Bocco, kipa pamoja na kuugusa lakini alichelewa, na shuti pia lilikuwa na ugandamizo wa kutosha. Ile powerful gravity, kani ya uvutano ilikuwa kubwa sana. Mambo ya jiografia kidogo. Penalti ya tatu kwa upande wa Azam anakwenda kupiga Bruce Amarus Kangwa, mfalme wa Bulawayo. Kangwa anaweka kwenye nyavu. Umeenda kwenye V ya ndani ile. Penalti nyingine wala haina haja ya kuzifata. Hata kocha wako akiona pale Mwarami hawezi kumlaumu Kakolanya, angefanyaje? Ndio kocha anakupiga piga mgongoni anakuambia football, football, football. Jonas Gerard Mkude nungu nungu kwenye eneo lake, kimgusa tu amekugonga mshale. Mkude anaweka naye kwenye nyavu vile vile. Penalti maridadi hii. Watu walikuwa wameshika mioyo, yatatokea ya Green Warriors? Hapana, wakati huu kaipiga uzuri. Wanapata penalti ya nne Simba. Kipa alipotea ile. Donald Ndombo Ngoma akikosa mtihani, alitisha kama anachomekea kaacha. Mbwembwe za penalti bwana. Haya, kama kidogo Ngoma, hey! Napozungumza na wewe, mpira utakuwa mitaa ya Msasani, mitaa Msasani, Msasani kule. Kwa kimo chake kupiga penalti akiwa yuko wima Ingekuwa mtihani kweli kweli kupata. Meddie Kagere anakwenda kupiga penalti ya tano kwa Simba, akipata kabumbu limekwisha. Kama wanaviziana hivi, waanze kupiga penalti moja moja. Ni penalti kama ya Kibwana Shomari jana. Kagere cheza golikipa. Razak Abalora mikono mia mia. Razak Abalora penalti ya pili anaicheza kwenye mchezo wa leo. Penalti mbili anazicheza. Ehe. Tukio kama hili kanga za zamani ukizisoma imeandikwa yangu macho. Oho. Haya, anapiga mwenyewe Razak Abalora na Ben Kakolanya. Balora inachezwa na Beno Kakolanya. Beno Kakolanya ameicheza ile. Beno Kakolanya ameicheza. Aliyedaka penalti moja anaibuka shujaa mbele, aliyedaka penalti mbili. Aliyedaka penalti mbili anatoka kimya, aliyedaka penalti moja ghafla binivu. Kutoka pasipojulikana anageuka shujaa Beno Kakolanya. Beno Kakolanya ndo anaibuka shujaa. Simba anakwenda fainali. Bila shaka aliyotele timing. Kama anakwenda kushoto akarudi kulia, na kabumbu ndo likoishia pale. Simba wakienda fainali kukutana na Mtibwa Sugar.